Muungwana, nikukaribishe kwa pamoja tuusome ujumbe aliotumiwa binti na mwanamume aliyemkabidhi moyo wake. Mwanamume aliyeamini kwamba sasa ndio tulizo la maisha yake na maisha yake katika ulimwengu huu basi atamaliza akiwa pembeni mwa mwanamume huyo. Ujumbe huu tumeupa jina Mpasuko wa Moyo. Imeingizwa sauti na kuandikwa na Abed bin Nasib. Unaweza kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube. Andika Jarida la Simulizi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kusoma hadithi zetu kupitia ukurasa wa Facebook. Andika Jarida la Simulizi. Usisahau kulike hiyo page. Unaweza ukatuandikia mkasa wako kwa njia ya email simulizimagazine@gmail.com au tutumie WhatsApp kwa namba 0625995872. Hello. Najua huenda nikaumiza moyo wako na huenda ukaniweka katika orodha ya wanaume makatili sana, tena wasio na huruma na wasiojali. Huenda pia ukakupitia ule msemo mnaupenda sana wanawake, wanaume mashetani, hawana maana, wanachojali ni kukuvua nguo kisha wakakutupa. Una haki ya kuhukumu hivyo, ila naamini yote hayo yatakuja kichwani mwako kama hutatafakari vyema. Lakini ukikaa chini ukitafakari, utatambua mimi ndio mwanamume niliyekujali zaidi. Mama, sistahiki kuwa katika moyo wako. Nimeona ukweli wako katika mahusiano yetu, japo yana muda mfupi sana. Nimeona ulivyo huru kwangu wakati mimi nikijificha ficha. Najua unanipenda kweli, hilo siwezi kukataa, na huenda nisipate mwanamke wa kunipenda tena kama wewe, lakini siwezi kukataa ukweli kwamba moyo wangu hauna mapenzi ya dhati kwako. Licha ya majaribio kadhaa niliyoyafanya ili nikupende kwa kuheshimu upendo wako kwangu, lakini bado sijaweza. Ukweli ni kwamba nilikutamani tu pale nilipokuona katika bustani ya Forodhani. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke mrembo. Ni ngumu sana kwa mwanamume rijali kujizuia kuvutiwa na wewe, haswa wenye tabia za ukicheche kama zangu. Nisiwe mnafiki, uliniweza sana hata uwanjani, ukanionyesha wazi jinsi unavyonipenda, na hili ndio limeniogopesha kabisa. Mama, kuendelea kuwa na wewe ni kuunyanyasa tu moyo wako kwa kuigiza niko na wewe wakati nafsi yangu haipo, haipo kabisa. Acha niwe mkweli, usije ukadhani nina mpenzi mwingine ambaye alikuwepo kabla yako. Hapana, hata nilipokutana na wewe, amini, nilikuwa single kama nilivyo sasa. Mama, mwenzio sijawahi kudumu katika mahusiano kwa muda wa miezi 3 kama nilivyodumu kwako. Kwa tamaa ya moyo wangu, nahofia nitakuumiza kama nisipokuambia mapema. Lakini ni heri ya haya niyanenayo kwako mapema kuliko yajayo baadaye. Bibie, ngoja nikuambie siri moja. Sijawahi kupenda bibie. Nenda ukatafute wa tabia zako. Mimi nitakutia aibu na fedheha kuu. Hakuna jingine ambalo utaambulia kwangu zaidi ya hayo. Nilipotambua ukweli wa moyo wako, nilijuta kwa nini nilikutongoza, kwa nini nilikusumbua zaidi ya wiki 3, kwa nini nilikuaminisha mimi ni mwanamume sahihi kiasi cha kukufanya uamini upo katika mikono salama. Inaniuma sana. Najua tulipanga Jumamosi hii tuonane na wazazi wako. Nisamehe sana, sitaweza kuonana na wazazi wako kwa sababu sina ukweli katika mahusiano haya. Nilitaka tu kukata kiu yangu, ya mapenzi. Mama, yaliyonikuta nyuma yamenivunja moyo wangu kiasi cha kutoamini tena. Nisikudanganye, akili yangu inaamini mapenzi ya kweli yamebaki katika filamu tu, lakini katika maisha halisi naona kizungumkuti tu, japo kwako nilionja radha ya ukweli wa mapenzi hayo, na kuonja radha huku kumenifanya niamue kuwa mwazi ya kwamba sina mapenzi moyoni mwangu kwako. Malkia mstaarabu mwenye hekima kama wewe, uliyejaliwa ukweli wa moyo, hustahiki kuwa katika falme ya kiza iliyotawaliwa na uongo, ulaghai na yenye tamaa tele. Sijaona baya kwako hata lenye ukubwa wa chembe ya mpunga, lakini huu ni ukweli wangu. Wewe ni mwanamke ambaye wanaume wengi wanakusaka, na wakikupata basi watatoa sadaka kwa kumshukuru Mungu kwa kuwaletea chanda chema. Umelelewa vyema mama. Nikitaka kumwaga sifa zako njema sintomaliza. Na ukimweleza mwanamume yoyote umekutana na mtu kama mimi, atahisi ulikutana na chizi, akiamini ni ngumu mtu mwenye akili timamu kuruhusu utoke katika himaya yake. Lakini ukikutana na mtu wa namna hii, naomba nikukumbushe, hawa ni wale wanaodhani unatosha urembo wako na wako tayari kwa lolote, hata kama moyoni hawana furaha. Watajikaza ili waendelee kumiminiwa sifa ya kuambiwa, aha, jamaa na kifaa matata ile mbaya, mimi nikikaa pale sibanduki. Hawa ndio nyoka wenye sumu kali kuliko hata mimi niliyekuwa mkweli katika ukweli ambao unaumiza moyo wako, ukweli unaopasua moyo wako ukaufanya ukitiririka matone madogo madogo ya damu. Naamini kama moyo wako ungeonekana kwa sasa, basi mbele ya sura ya dunia majeraha yaliyomo yangetisha ulimwengu. Usijutie kunipenda au kujuana na mimi, kwa sababu hutakuja kupata mtu mkweli kama mimi. Hongera sana kwa utundu wako mchezoni. Mama, nakutakia maisha mema. Huenda Mungu akanijaalia yule nitakayempenda kweli, na yeye akawa mkweli kama mimi nilivyokuwa mkweli kwako. Tunu, Mungu akuzidishie wema wako, na usije ukaondoka kwenye mstari huo mpaka siku jicho lako litakapofumba na ardhi utakapolazwa kwenye mwana wa ndani, kaburi lako litakupokea kwa moyo mnyenyekevu. Kwa kujali, amekuja kiumbe mwenye moyo wa upendo na ukweli. Asante kwa kufuatilia simulizi hii fupi ya ujumbe aliotumiwa binti na mpenzi wake aliyemwamini. Aliyeamini huyo ndio atakufa na kuzikana naye. Katika ujumbe wa WhatsApp imeingizwa sauti na kuandikwa na Abed bin Nasib. Unaweza kufuatilia simulizi zetu kupitia YouTube, andika Jarida la Simulizi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kusoma hadithi zetu kupitia ukurasa wa Facebook, andika Jarida la Simulizi. Usisahau kulike hiyo page. Unaweza ukatuandikia mkasa wako kwa njia ya email simulizimagazine@gmail.com au tutumie WhatsApp kwa namba 0625995872. Asante kwa kutembea nami.